Tumekuwa tukiendelea kuboresha huduma zetu ikiwemo huduma ya SimBanking, tukilenga hasa kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora kwa wateja, huduma ambayo ni rahisi kutumia kwa wateja, huduma ambayo ni salama kutumia na inaweza ikatumika kwa gharama nafuu. Leo hii tulivyozindua maboresho ya app yetu ya SimBanking, kikubwa ambacho utakikuta ni urahisi wa kutumia kwa mteja. Utaangalia kwa mfano vile vile tumezingatia usalama, ambapo sasa mteja anaweza akatumia bios zake, anaweza akatumia kidole, anaweza akatumia sura yake, ambayo kimsingi hakuna yoyote ambaye anaweza akaiga sura ya mtu kuingia katika app. Na niwaambie Watanzania, ni benki ya kwanza kitanzania, lakini nafikiri hata katika Afrika kutumia bio katika kuingia katika hizi app za SimBanking. Na tunaweza ukafanya miamala mbalimbali. Tumeboresha miamala ambayo inaweza ikafanywa katika SimBanking. Unaweza ukaona vile vile tumeboresha ile award kwa kutumia Tembo Award System, ambapo watumiaji wa app hii wanaweza wakajipatia award points ambazo wanaweza wakazitumia vile vile kufanya manunuzi katika sehemu mbalimbali ambapo tunalipa namba ya CRDB. Nia kubwa ni kuhakikisha kwamba tunatoa huduma jumuishi, huduma ambazo ni rahisi kumfikia mteja na ni rahisi kwa mteja kutumia. Kwa hiyo hii app inawezesha sisi kuwafikia wateja wengi ambao wanahitaji huduma za kifedha. Kwa hiyo kwetu sisi kiuchumi tunachangia kwa kuhakikisha kwamba tunarahisisha upatikanaji wa huduma za kifedha kwa Watanzania wote. Lakini kwa namna hiyo na kwa kuwajumuisha Watanzania katika financial services, tunachangia mfano katika ukuaji wa uchumi, kwa sababu ni kwa njia hiyo unaweza ukaona tunarahisisha badala ya Watanzania kutumia cash katika kulipa na kununua au kutuma hela, inakuwa ni rahisi, inakomboa muda. Inaweza ukafanya malipo mahara kokote, unaweza ukafanya malipo kwa mtu hata aliyoko nje ya nchi kwa kutumia hiyo SimBanking, tofauti na vile mtu ambavyo inatakiwa asafiri kutoka mahara pamoja kwenda mahali pengine. Lakini ni salama. Tumeona mahali ambapo watu wamekuwa wakitumia fedha physical cash, kwa kutumia SimBanking ni rahisi kabisa kutuma hela au kupokea hela kupitia mtandao badala ya kutumia hela zile ambazo ni physical cash.
Naitwa Jacqueline Jackson, ni meneja mwandamizi wa ubunifu wa kidijitali CRDB Bank. Huduma za kibenki zimekuwa advanced na sisi kama CRDB tumeendelea kuziboresha huduma hizo ili iwe ni rahisi kwa mteja kuishi maisha yake yote ya kimiamala kwenye simu yake bila mahangaiko. Huhitaji kwenda branch kufungua account, SimBanking unaweza kufungua account. Huhitaji kwenda branch au kwa wakala kukata bima, SimBanking unaweza kukata bima. Huhitaji kila siku na miamala yako ile inayojirudia na kujirudia na kujirudia. Huhitaji kila saa nimekumbuka giza nimenunua luku, SimBanking na kuwezesha kufanya muamala mara moja, mingine unaiachia SimBanking. Lakini vile vile kikubwa kuliko yote, SimBanking ndo mobile banking pekee inayotoa huduma nyingi zote, yani karibia zote bure bila makato yoyote. SimBanking kwa lugha rahisi, it's where security meets convenience, lakini vile vile innovation meets simplicity, kwa sababu tumezoea ubunifu mara nyingi unaleta vitu ambavyo ni vigumu vigumu, lakini sisi ubunifu wetu unarahisisha maisha kwa mteja na kumfanya enjoy maisha yake.
Mimi ni Steven Adili, ni mkuu wa kitengo cha wateja binafsi benki ya CRDB. Kwa sasa tuna wateja zaidi ya milioni 2 ambao wanatumia mtandao wetu wa SimBanking kwa kufanya miamala yao mbalimbali, ikiwa ni kulipia bili za umeme, kuhamisha fedha, ama kufanya vitu vingine kama kuangalia balance, kuomba mikopo. Lakini vile vile kwenye SimBanking app tuna wateja zaidi ya 500,000 ambao wanafanya miamala kila mwezi. Lakini madhumuni yetu ya kufanya haya maboresho ni kuongeza wateja wengi zaidi. Hivyo tunaamini ya kwamba baada ya maboresho ambayo tumeyafanya na kuambia Watanzania, tutaongeza zaidi watumiaji, na huenda kabla hatujamaliza mwaka ujao Tutakuwa tumefikia wateja milioni 3 kulingana na malengo yetu. Kwa hiyo hayo ndio malengo yetu, na tunatamani ya kwamba Watanzania wote wanaotusikiliza, Mtanzania yeyote kama nilivyokwisha kusema, ambaye hana akaunti na benki ya CRDB leo afungue akaunti na benki ya CRDB, na anaweza akalitimiza hilo kwa kupitia SimBanking app, kwa kutumia simu yake ya mkononi na kupata akaunti yake ya benki ya CRDB.